Teresa, kaunti ya Nyeri imezindua rasmi kitalu cha miti cha Hug the Earth, mradi ulioandaliwa kuimarisha uhifadhi wa mazingira huku ukiwakuza wanafunzi wenye ufahamu kuhusu mabadiliko hewa. Hafla hiyo imetambua shujaa wa mazingira Truphena Muthoni kwa kuwahamasisha wengine kuhifadhi mazingira kupitia mafanikio yake ya kuingia katika kitabu cha kumbukumbu za dunia cha Guinness, huku viongozi wa shule wakiahidi kutumia kitalu hicho kama darasa hai itakayowezesha wanafunzi kuwa mabalozi wa kuhudumu katika masuala ya mazingira. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na viongozi kutoka sekta ya elimu, serikali, hisani wa mashirika ya kiraia akiwemo Huldah Momanyi Hiltsley ambaye ni seneta wa jimbo la Minnesota nchini Marekani, Daniel Juma Omondi kutoka Global Peace Foundation pamoja na wawakilishi wengine.
This right here survives in Minnesota.
We really, really appreciate that apart from getting the 100,000 tree nursery, we are also continuing the journey of awareness of destruction of our environment and climate change.
When that tree nursery is also going to support the school's need, probably when the tree seedlings are sold, part of the money goes back to the school where students can get some support in their education.
When you are true to who you are and you stay in your lane, you even find the energy and the courage to keep going. Me, when I'm set on something, you can't move my mind out of it. I can see it clearly. I can shift and be flexible, right? But the core goal, I stick with it. Stick to your objectives and goals.
We want to assure the governor that we will continue this collaboration, whatever we do with this school, if there's anything that needs to be done, I think we, together with the stakeholders who are here, if it means fundraising together with our sister here in America, we need to raise resources so that we are able to support not just this school, but the schools that deserve it in this region.